Simba ina Mugalu, Kagere, Bocco na ina KibuDenis Prosper. Hawa wote wamekuwa wakitumika kama washambuliaji pale Simba. Ukiwatazama vizuri utagundua kuwa wana sifa mbalimbali, huku Kagere, Bocco na Mugalu wanatofautiana, lakini wana sifa nyingi zinazofanana na wanaweza kutumika katika majukumu sawa kutegemeana na maelekezo ya kocha. KibuDenis ndiye mshambuliaji pekee wa Simba aliye tofauti na wote. Nikisema tofauti na maanisha uwezo binafsi unaompa nafasi nyingi zaidi za kocha kumtumia kulingana na mahitaji ya mechi husika. Acha nikwambie kitu hiki, Kagere na Bocco kazi yao inaenda kuisha muda sio mrefu. Umri unawapa mkono wa kwaheri, aliyesalia ni Mugalu na Kibu pekee. Leo nitadili na KibuDenis Prosper, Mtanzania mpya anayevichafua vikachafuka. Hapa nitakwambia ubora wa KibuDenis upo wapi. Kwa jinsi Simba ilivyo na chini ya falsafa ya kumiliki mpira, Kibu anatakiwa achezeje? Haraka haraka nitakupitisha jinsi Pablo anavyofeli katika matumizi ya KibuDenis Prosper. Hadi naandika uchambuzi huu, naamini kuwa Pablo bado hajautumia utamu wote wa KibuDenis ukaisha. Na asipong'amua hilo, Simba haitonufaika zaidi na Kibu kama ambavyo ilitakiwa inufaike. Vivyo hivyo kwa Tanzania kama taifa katika ujumla wake. Cha kufanya usibanduke, baki nami hadi mwisho, nina cha kukuongeza kwenye kile unachokifahamu. Kwa uchambuzi murwa na mujarabu wa kiufundi, SoccerData ndiyo nyumbani, na njia pekee ya kufikiwa na uchambuzi wetu ni wewe kusubscribe sasa, kisha ukabofya alama ya kengele, bila kusahau kutufuata kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Kufanya hivyo utakuwa umetisha balaa. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Dimbani. Chini ya Pablo, Kibu ni mshambuliaji wa pili chini ya mfumo wa 4-2-2-2. Katika mfumo huu, Kibu amecheza pacha na Kagere, ambapo yeye hukaa kulia na kuyatawala maeneo yote ya kulia kuanzia pembeni hadi katikati. Mfumo huu ulimruhusu kushuka chini na hata kuingia ndani na kuungana na wawili hawa na hata kuunda mfumo wa 4-2-3-1, huku muda huo Kagere alibaki hapa kama mshambuliaji wa mwisho. Si hivyo tu, Kibu hutumika kama winga anayechezea ndani upande wa kulia chini ya mfumo wa 4-2-3-1, huku hapa juu akianza Chris Kope Mutshimba Mugalu. Swali la haraka haraka, kwa nini akianza na Kagere Pablo hulazimika kuanza na Kibu kama second striker, huku akianza na Mugalu Kibu anakuwa kama winga wa kulia? Jibu lipo kwenye utofauti wa sifa na ubora kati ya Mugalu na Kagere. Mugalu ni bora zaidi hasa kukaa na mpira, bila kusahau kupokea mipira bila kumtoka. Mipira haimgongigongi, hivyo hahitaji kuwa na mtu wa karibu kurudisha mipira katika umiliki kama ilivyo kwa Kagere. Kibu huyu na Kibu huyu wote wanatakiwa kuingia kwenye box kwa kasi, lakini pia wanatakiwa kuisaidia timu kumaliza mipango yake ikiwa katika eneo hili. Simba ya sasa ina wachezaji wawili hatari zaidi, Pape Ousmane Sakho na KibuDenis, ambao wote katika mechi za hivi karibuni wamekuwa wakianzishwa hapa na hapa mtawalia. Kasi yao, uwezo wa kuficha mpira, kupiga vyenga na kushuti kunamfanya Pablo kuwatumia katika maeneo haya, akijua fika kuwa uwezo wao na kasi unawafanya waweze kufikia katika box la mpinzani kirahisi zaidi. Swali, je, mbinu hii imefanikiwa? Unaweza sema imefanikiwa kwa sababu Kibu anafanya vizuri, lakini mimi nasema kuna njia nzuri ya kumfanya Kibu kufanya vizuri zaidi, kuwa mchalo zaidi ya Sakho. Kivipi? Majaribio mengi ya Kibu kulifikia box la mpinzani akitokea hapa na kufunga ameonekana kufeli. Mara nyingi Kibu hujikuta akiwekwa chini kisha faulo hiyo kushindwa kuzaa matunda. Pablo ameleta ugonjwa, sasa anatakiwa aje na dawa yake, kitu ambacho kimeshindikana. Kwa sababu kama unaona Kibu au Sakho akicheza hapa hawatofika hapa kwa mafanikio, watazaa faulo. Sasa kwa nini usiwekeze nguvu kwenye upigaji wa faulo zitakazosababishwa na Kibu na Sakho? Kila faulo inayopigwa inapaa au kubabatiza ukuta. Hii ni dalili kuwa hakuna mazoezi ya mapigo ya mipira ya kutenga. Njia nyingine nzuri zaidi ni kupunguza umbali kutoka hapa anapocheza Kibu hadi kulifikia Box la mpinzani. Utapunguzaje? Ni kwa kumsogeza juu zaidi, yaani acheze hapa au hapa. Kibu Denis wa Mbeya City sio Kibu Denis wa Simba. Wa Mbeya City alikuwa wa hapa. Krosi zote zilimkuta hapa, alipiga vichwa na kufunga. Mipira iliyotoka katikati ilimkuta akiwa kwenye boksi, alishuti na mashuti yake yalikuwa na nguvu zaidi. Na hata alipoamua kupunguza baadhi ya wachezaji hakuchukua muda mrefu na hata kushuti.
Kibu alikuwa hatari zaidi.
Kibu wa Simba kaongezewa umbali, kitu ambacho sio tu kinaikosesha timu magoli, lakini pia ni hatari kwa mchezaji, kwani ipo siku atafanyiwa faulo mbaya itakayomweka nje miezi kadhaa. Kibu anatumia mguu wa kulia, lakini huwa comfortable zaidi anaposhuti na mguu wa kushoto. Kiufupi, mguu wa kushoto wa Kibu una nguvu zaidi ya wa kulia anaoutumia.
Maajabu haya.
Nguvu ya miguu, nguvu za mwili, uwezo wa kupambana katika papatu papatu, kimo kizuri na uwezo wa kupiga vichwa, hivi vyote vilimfanya Kibu kuwa mnyama pale Mbeya City. Mbeya City ilionekana kumtumia ipasavyo Kibu Denis na hata kumtambulisha katika ulimwengu wa soka na hata kuwa miongoni mwa strikers hatari zaidi ndani ya ligi kuu kwa msimu uliopita. Akiwa na Mbeya City, Kibu alikuwa kama mshambuliaji wa mwisho na muda mwingine kucheza kama second striker, muda mwingi akiwa chini ya mshambuliaji wa mwisho. Tofauti na anavyotumiwa Simba chini ya Pablo, Kibu anapoanza kama striker huanzishwa wakiwa wawili, huku yeye akikaa upande wa kulia pembeni. Hii inamfanya azidi kuwa tofauti na yule wa Mbeya City. Striker Kibu wa Simba muda mwingi hupokea mipira pembeni upande wa kulia. Muda mwingine hushuka chini zaidi na kucheza kama winga, na muda mwingine huenda mbali zaidi kwa kuingia ndani na kuwa kama kiungo wa kati wakiwa dabo na aliyepangwa kucheza. Kiufupi, Kibu wa Simba akiwa striker basi hukimbia maeneo haya yote. Kibu wa Mbeya City alicheza hapa, mipira yote ya cross iliangukia kichwani mwake. Lakini pia alicheza hapa kama inside 10, muda mwingi alikaa mstari wima na mshambuliaji wa mwisho. Kutokana na uwezo wake wa kudribble, kasi na nguvu za kupiga mashuti, kwa Kibu haikuwa shida sana na hata haikuhitaji kupima umbali kutoka kwake hadi langoni mwa mpinzani. Kibu wa Mbeya City aliyatawala maeneo haya na kuruhusu viungo, mawinga na mabeki wa pembeni kuoverlap na kupiga cross kisha kukutana na mwamba. Huyu ndio Kibu mwenye faida zaidi endapo atatumiwa na Simba kama ambavyo alitumiwa kinafasi akiwa Mbeya City. Hofu yangu ni kijana mdogo kama Kibu mwenye njaa na kiwe mafanikio ashindwe kutumika vyema na kuonekana ni usajili uliofeli. Pablo anatakiwa kumjaribu zaidi kama ambavyo amemjaribu zaidi ya mara mbili Mzamiru Yassin kucheza kama winga ya kulia na hata kubaini kuwa jamani box to box, anatakiwa afanye hivyo kwa Kibu Denis pia. Mtego na makosa kama haya yalimkuta Saidi Hamisi Ndemla, yaani na uwezo wake ule wa kushuti bado aliendelea kucheza kama kiungo wa ulinzi. Wakati wenye sifa kama zake hucheza kama kiungo wa ushambuliaji au second striker. Yanga chini ya Nasreddine Nabi wamefanikiwa kumbadili Faisal Salum Abdalla kutoka kuwa kiungo wa ulinzi na hadi sasa kuwa kiungo wa ushambuliaji na second striker nyuma ya Fiston Kalala Mayele. Vipi, si unaona jinsi Yanga inavyoenjoy uwezo wake dimbani? Sifa zote ziende kwa Nabi aliyejua kumtumia Faisal kutokana na uwezo alionao. Kipimo cha kocha bora ni uwezo wa kutambua sifa za mchezaji zilizojificha na kujua ni kwa namna gani unaweza kumfanya mchezaji kutumika kiwango cha mwisho kutokana na hazina ya kipaji alichonacho. Ni matumaini yangu kuwa ujumbe huu utafika sehemu husika. Kufanya vizuri kwa Kibu ni kufanya vizuri kwa taifa. Vivyo hivyo, kupigania mabadiliko yake ya kiuchezaji ndani ya Simba ni kulipigania taifa. Kwa upande wangu, acha niishie hapa. Niambie, unaonaje wazo hili? Je, Kibu abadilishiwe nafasi au acheze kama anavyocheza sasa? Natamani kuona komenti yako ya kiufundi zaidi. Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri.